Ni siku nyingine tena, mwanafamilia wa Bongo News, ni kukaribisha kuweza kuangazia zile habari ambazo zimeweza kujili kunako mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini kubwa zaidi ni kuendelea kukushauri kwamba kama bado hujaungana na familia hii kubwa ambayo inakuwa hivi sasa, basi hapo pembeni kameandikwa kalama subscribe, basi subscribe, share, halafu huandike komenti juu ya hiki ambacho tunaenda kukizungumza siku ya leo. Kama tunavyofahamu kwamba usiku wa jana ulikuwa ni usiku wa ngumi. Usiku wa ngumi bwana. Bondia Hassan Mwakinyo aliweza kupoteza pambano lake, au sio bwana? Lakini maneno alikuwa mengi, kila mtu, wengine wakifurahia kupoteza kwake kutokana na Hassan Mwakinyo, wenzake akicheza pambano huwa na vile ule upwani ule mala yani nini taarabu anatumia, anafanya vitu hivi, lakini kuna wengine tumempatia pole kwa sababu amepeperusha vyema bendera japokuwa ameweza kupoteza. Lakini nataka nikurudishe nyuma kwamba kabla ya Mwakinyo kwenda kupambana ili pambano, bondia mwenzake ambaye ni Twaha Kiduku aliweza kusema kwamba kama atashinda pambano hili basi yeye atampongeza kwa sababu mtu ambaye anaenda kupingana naye ni mtu mgumu, na kweli ugumu wake ameweza kuonyesha. Bwana Mwakinyo ampokea ngumi za kutosha kweli kweli. Kwa hiyo badala tu ya kumalizika pambano hilo, Hassan Mwakinyo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuwaomba mashabiki zake radhi juu ya matokeo yale ambayo yaliweza kujitokeza. Sasa ngoja nikusomee hicho ambacho ameweza kuandika Hassan Mwakinyo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Napenda nitoe pole za maumivu kwa wote mlioumizwa na kutoelewa kilichotokea jana. Siyatetei matokeo ya kupoteza kwangu na siumii, sababu ndio gemu. Kinachoniumiza zaidi ni mimi kuwa wiki kiasi cha kushindwa kujitetea, hata namna ya upiganaji wangu haukuwa ule mliozoea. Ulikuwa ni game tough ambayo niliweka bidii zangu kwenye mazoezi ya nguvu sana, na ndio game ambayo nilicheza nikiwa niko wiki na wepesi sana. Yote kwa yote ni matokeo tu na hakuna budi kupokea. Akaweka na ile alama ya kisaluti. Kwa namna ambavyo ametoa maelezo yake inaonyesha kwamba kuna vitu ambavyo viko nyuma, sintofahamu ambayo inaendelea. Kwa hiyo hatujui kama aliwekewa dawa kwenye chumba ambacho yeye mwenyewe alikitumia ama kilitokea nini. Yote kwa yote aliweza yeye ndo anajua ukweli. Lakini pia bondia mwenzake Twaha Kiduku ambaye ni mpinzani wake mkubwa, yeye bwana anaonyesha fika kwamba anahitaji pambano na Mwakinyo, na amesema hamna kuficha ficha bwana, mzigo uwekwe, si tupambane, kwa sababu yeye amepasuka kule, basi anahitaji kwa Bongo ipatikane dabi moja, na hakika hii itakuwa ni mchezo bora kama Hassan Mwakinyo atakubali kupambana na Twaha Kiduku. Wewe nini maoni yako juu ya hiki? Basi tudondoshee komenti yako hapo chini. Hii ni Bongo News. Kikubwa tu niendelee kushauri, usisahau tu kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kuandika komenti. Bye bye.